Nipende tu kuwashukuru na kuishukuru halmashauri kwa ujumla na mwenyekiti na waheshimiwa madiwani kwanza kwa kwamba ni halmashauri ina hati safi. Kwa hiyo tungeomba hili iwe ni endelevu na tukizingatia tunaenda kwenye shughuli nafikiri ya kuonyesha halmashauri yetu kwamba ni miaka 10 nafikiri. Sasa katika hilo basi tuendane na hii ya kwamba tuna hati safi, na mwaka unaofuata sio mwaka huu tumejipongeza kwa miaka 10, mwaka unaofuata tunaenda kwenye hati au yenye mashaka au chafu. Hiyo haitakuwa nzuri. Audit committee, tumpongeze mkurugenzi kwamba sasa hivi audit committee inafanya kazi, na ningeomba upande wa internal auditor kile kitengo kusimamia sana, kwa sababu audit committee ina mamlaka, inaweza kumuita mtumishi yoyote kwa wakati wowote kuja kutoa maelezo kwa nini hoja hii mpaka sasa hivi ipo. Sasa kabrasha hili ingewezekana likawa dogo kidogo, baadhi ya hoja zimekuta zimeishia kule kwenye audit committee, kama alivyoeleza mheshimiwa diwani kwamba kuna mtu hajarudisha masurufu yale. Audit committee ingekuwa imemuita, ile ni hoja ambayo ingekuwa imefungwa kupitia zile audit committee. Kingine ambacho tulikuwa tunakiona ni kwenye swala ambalo sisi kama mkoa tunaweza kwenda kuliongelea zaidi na kusaidia kupushi haswa kwenye upande wa watumishi wanaokaimu hizi nafasi. Hili swala la vetting nafikiri hili tutalichukua na tuenda kulisimamia ili watumishi ambao wako kwenye nafasi hizi waweze kupata nafasi hizo ziwe nafasi kamili, na pia ni kama motivation kwa mtumishi kuliko kukaa muda mrefu kukaimu nafasi ile. Na pia tukiangalia ni kuongezea halmashauri madeni. Unakuta madeni mengi ya upande wa mishahara tunakuja kuyasoma kwenye vitabu vyetu tunapofunga mwaka, lakini inatokana na kwamba watumishi wengi walikuwa wanakaimu.
Niwapongeze sana, lakini pia niipongeze wilaya kwa ujumla kwa kusema neno moja tu, kwa hati safi ambayo tumeipata. Kwa kweli naamini kwamba hii haikuwa kazi ya mtu mmoja, haikuwa kazi ya wataalamu peke yao, lakini pia imekuwa ni kazi ya waheshimiwa madiwani ambao kwa kiwango kikubwa wao ndio wasimamizi wa matumizi ya fedha za serikali ambazo zinaingia katika wilaya yetu. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kazi. Haya maandishi mazuri, hati safi tuliyoipata haikuja tu kwa sababu watu wamekaa, ni kwa sababu watu wamefanya kazi kwa kutumia akili zao walizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla wetu sote, napenda niwapongeze sana kwa kazi nzuri iliyofanyika na hatimaye tumepata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutoa pongezi hizo, lakini pia niseme kitu kimoja kwamba kwa muda nilioingia hapa nimefurahishwa sana na namna jinsi ambavyo waheshimiwa wamekuwa wanajadiliana kuhusu masuala haya. Kwa kweli sehemu zingine huwa tukienda huko wanatamani sana kwa jinsi waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Rorya wanavyojadiliana mambo yao, pamoja na mchanganyiko uliopo, lakini mwisho wa siku inafika mahala mnajadiliana kama ndugu. Lakini hilo nadhani ni kwa sababu mnatambua kwamba wote mko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Rorya. Kwa hiyo akina Mheshimiwa Justin Kani kule nini na mchanganyiko, nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mna maintain ile hali ya wana Rorya.
Ndio maana huko kama tutaelekea kwamba tunashindwa, kikao hiki huwa mgeni wa heshima huwa tunamuita mkuu wa mkoa. Tunaweza kuomba kusamehewa sehemu ile ambayo tumeshindwa kulipa, lakini lazima tuonekane tunalipa, sio tunaomba unisamehe wakati ulipi. Kwa hiyo ndio hoja ya kamati ya fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, na jinsi ambavyo kamati ya fedha iliamua kuliweka hili. Kwa hiyo kwenye robo hii tukilipa hii milioni 8, robo nyingine tunaweza tukaamua hela nyingi tupeleke kwenye 20% zile za vijiji, tukapunguza na deni la kuu. Kwa eneo lote tukikuta utakuta tumepunguza madeni yote kwa 10%. Tukisema kwamba tuna commitment hata kwenye kamati ya bunge, watatuelewa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba halmashauri pamoja na hali ngumu ya uchumi ilionayo, lakini imetia agizo letu kwa kulipa madeni yote kwa asilimia 10.
Kwamba tumemaliza baraza hili maalum la kupitia hoja za mkaguzi mkuu, na tukuhakikishie tu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkoa, mwakilishi wa CAG, kwamba tutaendelea kufuata njia ya miongozo ya fedha na uendeshaji wa halmashauri.
Ndio hoja.
Na tutaendelea kubanana ili kuona kwamba hoja hizi zisijirudie kusimama, kwa sababu ni kushukuru sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwamba nashukuru timu hii yote ya management, nashukuru madiwani wote pamoja na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya, kwa sababu umetamka kwamba safari hii tuna hati safi. Kazi hii hatujaifanya peke yetu, bali tumeifanya kwa sababu ya kujenga mshikamano mkubwa. Pamoja na kwamba huko nyuma kuna historia iliyoota kutu ambayo ilikuwa nzuri na salama ya halmashauri yetu, lakini ghafla tunaanza kuona mwanga kwamba sasa tumeanza kufanya vizuri. Sina mengi sana na nashindwa nitamke jambo gani ambalo litafanya jambo hili lieleweke vizuri, au lugha ipi ambayo naijua sana kuhusu sisi kuwa na hati safi, sisi kuwa na mshikamano.
Diwani wa kata ya Ikoma kupitia Chadema. Kwa siku ya leo niseme ni siku ya kipekee, tulikuwa tunajadili hoja ya ukaguzi, na hoja hii tumeijadili vizuri sana. Tumeangalia vyanzo vyetu vya mapato ambavyo inaweza ikatuletea mapato kwa mwaka huu wa fedha ulioisha 2016 2017 kwamba Rorya imepata hati safi. Kwa hiyo sasa hivi tena Rorya haiko kwenye hati chafu ilivyokuwa imekizoeleka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, na imeonekana hadharani kabisa kwamba waheshimiwa madiwani wa awamu hii wamefanya kazi kubwa.
Justin Rugenyo Sede, diwani wa kata ya Kirogo. Ni jambo la kujivunia na jambo la sifa kwa halmashauri kwamba kupata afi inakuaminisha kwa serikali yako, lakini pia kwa watu ambao wanatusaidia katika miradi yetu ya maendeleo. Na ni jambo ambalo ni miaka ya nyuma tumepata hati chafu, hati chafu, lakini katika awamu hii tumeanza kupata hati safi, jambo ambalo tunajivunia. Tunajua sasa hata wale marafiki zetu wa maendeleo wataendelea kutuamini kwa sababu tunafata taratibu kulingana na miongozo ya kifedha na mambo mengine yanayohusiana na ufanisi wa halmashauri yetu.